Jumatatu tulivu, tumeamkia stesheni ya mwezi wa pili. Mambo ni mengi yameonekana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans alikaa kwa muda katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Jana Simba Sports ameuchukua pale msimamo pale juu, anaongoza yeye, ana pointi 43 na magoli 34. Leo tupo hapa stesheni, tupo na MZEE Mtitu. MZEE Mtitu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kunijalia afya na pumzi kuniachia kuhudhuria tena hapa station. Nadhani leo ni mara ya pili katika mwezi, leo ni mara ya kwanza kwa mwezi huu, ni mara ya pili kwa Januari na mwezi huu kwa mwaka huu kuzungumza na vyombo hivi.
Yeah.
Kwa hiyo Allah natoa shukurani kwa kuniachia pumzi pamoja na wenzangu ambao tumekutana tena leo.
Christina Mwagara akitamba kabla ya mechi akisema Simba nampiga hapa hapa Ali Hassan Mwinyi, lakini mambo yalibadilika. Simba Sports akachukua alama 3 na magoli 3 katika uwanja Ali Hassan Mwinyi. Je, mmewalipia Young Africans?
Kwanza nadhani katika utangulizi wako wa neno ulisema kwamba mwenzangu kakaa saa 24, lakini akaona kule aliko kule koti hana, jana kufika magharibi kashuka kule, kunahitaji moyo kukaa kule. Kwa hiyo kama nilivyosema wiki iliyopita kwenye vyombo vyenu hivi kwamba sisi lengo letu, kwa sababu tunawaona hawa wote waliokuwa wanajinasibu pale mwanzo wako sawa sawa. Sasa sisi tuna take advantage hii ya kusimama pale, kwa sababu sisi hatukuwa kwenye mbio hizo za kwamba tutakuwa timu ambayo inaleta ushindani. Ilikuwa inaonekana kwamba timu yetu bado vijana wadogo, na kweli sisi lengo letu sio hilo la kuleta ushindani, wala hatuna tatizo
Namwachia Mungu.
ila kwa sababu wao sasa wanazidi kulegea legea, ndio sisi sasa tuna take advantage hiyo.
Kwani Yanga analegea legea?
Sio yeye tu, swali sikuwa na timu tatu, Azam, Yanga na Singida. Aliongoza Singida kwa namna yake, akaja akatake advantage Yanga akaongoza, si akatuacha kwa pointi 5 kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Alituacha kwa muda mrefu sana. Baadaye sasa hivi yeye sasa anahangaika kuitafuta pointi 1 na inaweza ikamletea shida.
Kwa nini MZEE Mtitu?
Sasa Yesi anashinda na mimi nashinda. Sasa mpaka sasa hivi zimebaki mechi ngapi?
Kama mechi 14 au 13.
14, sio kama.
14.
Kwa hiyo mpaka tukimaliza hizo 14 tukiwa hali hii, wewe unashinda na mimi nashinda. Huoni kama umepata tabu?
Lakini una mechi MZEE Mtitu ya tarehe 8 mwezi wa 3.
Hiyo ndio shida yenu, kama ilivyokuwa juzi sana. Na mimi juzi niliwaambia hapa kwamba sisi pointi 3 pale zipo, lakini hatujajua goli zitakuwa ngapi. Nilizungumza kwenye vyombo hivi hivi nadhani. Nikasema kwamba mtakuja kuniuliza Jumatatu kama ilikuwaje. Hivi mimi nicheze na timu kubwa Afrika zisinipe homa wanapowekewa ahadi. Kwa mfano kama Ahli Tripoli amewekewa ahadi ya pesa chungu mzima za mafuta, lakini kaja hapa Mabururu kaacha pointi 3. Nije nisumbuke na Tabora niumize kichwa kwamba Tabora atanyang'anya pointi 3. Kweli akilini inaingia? Vitu vingine jamani tu jaribuni kwanza kutuheshimu kidogo. Sawa eh? Sasa nikasema juzi kwamba wale wako kwenye mpango wa kuita mashabiki waje kwa wingi uwanjani, ndio kilichopo. Na jana mliona nyomi ile. Kwa hiyo wale mpango wao ilikuwa kukusanya mapato, sio kwamba kuifunga Simba. Hey. Wewe mwenyewe umeona mpaka mapumziko washapigwa ngapi?
Uwanja umejaa. Chuma mbili.
2. Sasa hapo kuna uwezo tena wa kusema kwamba huyu tutamfunga? Kwa hiyo mimi natoa pongezi kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na wanachama wenzangu wanaokwenda kwenye hizi mechi. Kwa ushirikiano wao tunaendelea kukusanya pointi 3. Tunatoka pale tunakwenda Manyara. Naye wa Manyara kishaanza mdomo, kamdomo mdomo.
Jana nimesikia jana anahojiwa anaitwa Mbuzi sijui nani yule.
Isaliponda Mbuzi.
Isa Mbuzi.
Afisa habari.
Nimemsikia naye anaanza kamdomo mdomo na eti wamefanya maandamano, nimeona kwenye televisheni ya ITV wanafanya maandamano jana kwa kujiandaa kumfunga Simba. Wewe
Jana taarifa tumeiona kupitia msemaji Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans, akiandika akisema Simba kuna kiongozi Ismail Aden Rage, labda ndo Simba imeweza kupata matokeo na kuchukua alama tatu pale Ali Hassan Mwinyi. MZEE Mtitu, kauli umesikia ya mwanao mzee afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe?
Sikutaka kuzungumzia habari za Shabani Kamwe, lakini anamkosea adabu Rage. Ile timu kwanza sio ya Rage. Rage hayumo kabisa kwenye ile timu. Kabisa. Ile timu mwenyewe kuna mtu mmoja anaitwa Ndama mtoto wa ng'ombe ndio mwenyewe ile timu, ambayo zamani alikuwa nani? Alikuwa mdhamini wa Yanga katika kutoa jezi. Sasa ikiwa mdhamini wa Yanga na yeye ni mwanachama wa Yanga, Rage anaingiaje kwenda kufanya fitna pale?
Anasema ni mjumbe kwenye timu naye yupo.
Wa nini? Wala hana ujumbe. Hayo anakuwa maneno tu ya kumpakaza mtu aonekane kwamba mchafu. Lakini Rage kwa mimi ninavyojua hana hata ujumbe mle kwenye ile timu. Huwa kama mzee wa Tabora pengine huwa anatoa mawazo. Kwa mfano mwaka jana walipocheza mechi ya hapa na Azam, walipokuja kucheza wachezaji 7, wengine wakakosa usajili, ndio akawa yeye kwa sababu anajua mipango ya usajili, akawaambia kwamba tukae tuzungumze, hii timu mnatutia aibu kama mimi mwenyeji wa mkoa ule, kuja na wachezaji 7 ambao wamepata vibali. Hiyo ndio alilolifanya na pengine mpaka leo ndio kazi yake, lakini hana uongozi kabisa katika ile timu.
Tuzungumze kuhusiana na mchezaji Leonel Ateba Mbida, anakifanya kila siku mara zote uwanjani na kufunga. Watu wamekuwa wanaongea Ateba magoli 4 ya penati, magoli mengine ni ya kawaida.
Mimi sijakuelewa hapo.
Magoli 4 ya penati Leonel Ateba Mbida.
Kwa hiyo manne yaondolewe, sio halali.
Wana Yanga wana doubt.
Sasa ukiniambia wana Yanga, mi nimekataa kabisa kuzungumza habari za wana Yanga. Hizo watakuja zungumza wenyewe. Kanuni ya mpira inasemaje? Panapotokea dhambi katika pigo kubwa, mwamuzi aache. Je, ikipigwa ikiingia goli si halali? Kombe la dunia iliyofanyika Qatar, mfungaji bora alikuwa nani? Mfungaji bora kombe la dunia alikuwa nani? Messi au nani? Kati ya Mbappe, eh?
Mbappe kama sio
Walitai.
Mbappe.
Yaani walikuwa sawa Mbappe na Messi.
Mbappe na Messi. Je, pale Messi hastahili kuambiwa yeye kafunga goli hizo alizofunga ushindi timu yake mpaka imefika fainali? Si umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi vitu wakati mwingine hapa kuna kuaga na story za kutaka kurembesha vyombo vyenu, kwamba ngoja nitengeneze followers, basi wanakuiteni, wanaanza kukwambieni kwamba yule kafunga goli hizi si halali ama si mchezaji. Sasa mchezaji uliona Aziz Ki hapa alikosa penalti
Iona ile. Msimu amekosa penalti 2 msimu huu.
mbili, eh? Haya, twende kule South Africa walipocheza na nani, timu gani?
Mamelo.
Mamelodi. Wale walipita kwa njia gani?
Penalti.
Kwa penalti. Kwa hiyo wao waliokosa walionewa.
Hawajaonewa MZEE Mtitu.
Hivi vitu bwana, mimi vitu vya Yanga kwa kweli mimi sipendi kuvizungumza. Nijaribu kunitafutia maswali ya timu yangu. Hivi vitu vya klabu ya Yanga na wanachama wao ama msemaji wao, mimi sitaki kabisa kumzungumzia. Kwanza mimi nitazungumzaje na mtoto mdogo yule hata kamasi hazijamwisha?
Ana kama mtu mdogo.
Mimi nitazungumza na mjukuu wangu. Yule kwangu mimi mjukuu. Maneno anayozungumza wakati mwingine hayana hata tija. Niulize maswali ya kwangu mimi ya klabu yangu. Simba ikoje? Mnakoelekea wapi? Sasa hivi unaridhika? Manake nilishawahi kutoa ahadi hapa. Nilisema kwamba mechi 15 nitakapocheza mechi 10 niulizeni kwamba timu yako sasa unaionaje? Hayo sasa hivi hamniulizi.
Wapinzani wenu.
Mnaniuliza habari za Ali Kamwe, Ali Kamwe mimi ananihusu nini?
Tuzungumze kuhusiana na kiwango Kagoma katika anapocheza uwanjani. Watu wamekuwa wanamsifu sana katika eneo la kiwanja kwa jinsi anavyofanya mambo yake na
Kagoma wa Yanga? Kagoma wa Yanga au wa Simba?
si wa Simba.
Anacheza Simba? Kwa nini acheze Simba? Na wakati walimwambia aombe msamaha hadharani. Ndio hapo nilipokuambia kwamba sitaki mimi kuzungumza habari za Ally Kamwe.
Kwani Kagoma si mchezaji wenu?
Aliyesema kwamba huyu aombe radhi hadharani ni nani? Katika kutoka klabu ya Yanga.
Ali Shabani Kamwe.
Sasa mimi nitazungumza habari za, ndio maana nimekwambia usiniulize habari za Ali.
Kwani si mmemsajili? Sana.
Ndio maana nakwambia kwamba Shabani siku zote anachozungumza huwa hakitambui. Si umenielewa? Kwa hiyo Kagoma ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri na ndio maana wale wakawa wamepiga kelele wakati sisi tunamhitaji na jicho letu liliona Kagoma ni kiungo mzuri wa kulinda defense sana tu. Anachoelekezwa na mwalimu au kocha ndicho atachokwenda kukifanya. Anaharibu kazi zote pale chafu pale. Ukimwambia usivuke huu mstari basi avuke ule mstari. Yeye muda wote anakuwa back 3. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi na Kagoma. Yupo, ni mchezaji wa Kitanzania. Tatizo wachezaji wa Tanzania hamuwazungumzi sana nyinyi. Nyinyi mtawazungumza sana wachezaji kutoka nje, ndio mtawapamba sana. Lakini wale wa Tanzania wanaofanya vitu vya ajabu wala hata hamwapi maua yao. Lakini sio Kagoma tu. Pale tuna watu kama watatu wanne hivi. Hata huyu Abdulrazak hamumpi mazungumzo.
Abdulrazak Hamza.
Hamumzungumzi. Si umenielewa? Hamumzungumzi. Lakini vijana wote wabuni. Hata hizi mbavu za kulia na kushoto hamzizungumzi.
Pacome na Shabalala.
Hamzizungumzi. Si umenielewa? Tuna watu madhubuti na tumewaacha vile kwa makusudi kwamba hawa wawe na vijana wao wenzao wawe wanawaelekeza wapi tunataka kwenda. Kwa sasa dira tunaiona na bado tuko katika kutengeneza timu yetu.
Bado mnatengeneza timu?
Bado kabisa. Kwa sababu mwalimu anakuambia yuko kwenye asilimia 34. Sasa mimi nikatae habari za mwalimu? Mimi niseme tayari kila kitu? Nitakuwa sina akili basi. Yule ndo anayefundisha, yule ndo anayekaa nao muda wote. Na ndio maana unamuona anafanya rechange muda mwingi tu. Kuna baadhi ya sehemu lazima azifanyie, na kipindi kinapogeuka cha pili haraka sana anaweza kumwita mtu nje akamuingiza mwingine kwa kutafuta ule ufanisi wa kwamba hapa bado sijaridhika.
Haibadilishi. Simba Sports mpo kileleni kwa sasa hivi na pointi 43, Young Africans ana pointi 42. Mzee Mtitu, tuambie Simba hii unayoiona
Lakini katika hayo maelezo ya kujenga timu tumekushawaona baadhi ya watu hapa wanalegea legea, wale waliokuwa mnawapigia kelele kwamba hawa sasa ndo timu ya taifa inaweza kucheza na klabu yoyote Afrika, wanalegea legea. Si umenielewa? Na tayari makocha wao hizo timu hizo mlizokuwa mkizisifu tayari wengine walioanza nao washaondoka. Kwa hiyo sisi kama wataendelea kunyongea, sisi tuna take advantage.
Kwa unawapa salamu.
Hey, na wanazijua. Unaona hesabu yao sasa hivi, tukikutana na wewe
Kwa hiyo bado wanaishi kwenye calculator.
calculator ndo mwendo wao. Bado tukikutana na wewe kuna mechi ngapi hapo kati?
Mechi nyingi.
Sasa katika hizo mechi nyingi nikikuacha zaidi, tukikutana na wewe bado mimi nakuacha na pointi moja. Lazima calculator yako uiangalie vizuri, ina betri sawa sawa au inatumia sola. Si umenielewa? Vinginevyo itakupoteza calculator kama ilivyowapoteza kwenye klabu bingwa Afrika.
Kwa nataka kusema Simba Sports mnapoteza Young Africans kwa jinsi mnavyoambia mnajenga timu.
Sio yeye tu, tayari Azam tumemwacha pointi 7 mpaka kufika jana.
Yeah.
Sawa? Singida sijui tumemwacha pointi ngapi hatujui. Sasa bado yeye ndo mwenye kiherehere, anakuja tu yuko anajifanya yuko kasi. Ndio unamuona sasa anatumia, wewe tutakutana na wewe utaona. Si umenielewa?
Nimekuelewa mzee Mtitu.
Kwa hiyo yeye asubiri tu akutane na mimi. Huku kwingine akizubaa anaacha tatu mahali.
Wapi tena?
Ye, kwani pale mwanzo mlikuwa mnajua ataziacha wapi?
Tulikuwa tujui.
Sasa huku kwingine huku akizubaa tu anaacha 3, baadaye anaacha 1, tayari 4. 4 na 1 inakuwa ngapi?
5.
Tunakutana mimi na wewe sasa.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Nimekuacha pointi ngapi? 5.
5.
Sasa tukikutana mimi na wewe, hata ukinigonga unaacha pointi ngapi? Bado safari iko pale pale. Badala moja imeongezeka moja nyingine inakuwa 2. Mpaka tunamaliza duru sasa.
Kwa nataka kusema MZEE MTITU, hii pointi hii moja tunachukua ubingwa.
Mimi sijasema ubingwa. Usinizushie ubingwa. Ubingwa bado kabisa. Labda ubingwa wenzetu kama juzi walivyoshinda pale wasema tayari kina Ngusa walikuwa wasema tayari ubingwa kwao tayari. Ngusa yule pale. Umeelewa? Lakini sisi hatuna kauli ya kwamba tayari ushakuwa bingwa, haipo. Sisi tunacheza mechi zetu kadri tunavyocheza, tunaokota pointi, tunajazia pale. Zitakapotosha tutachukua ubingwa. Hazikutosha basi tunaomba hizi hazikutosha. Sawa sawa na mgombea kwenye nafasi labda ya uchaguzi. Kama kura hazikutosha si anashindwa? Kwa hiyo msio na wasiwasi. Si bado lolote litakalotokea sisi ahlan wasala, tumelikubali. Wana Simba wote ndio usemi wetu. Litakalotokea lolote, iwe kwenye shirikisho, iwe klabu bingwa iwe ubingwa wa nchi, iwe FA, litakalotokea lolote tunalikubali kwa wachezaji wetu na uongozi wetu, wala hata msiwe na shaka.
MZEE MTITU, watu jana wamekaa kileleni juzi. Wao wanataka kusema wameweka kama status vile fulani, mwisho wa siku akatoka kwenye nafasi yenu mkaichukua.
Mimi nimekwambia sitaki kuzungumzia habari za Yanga. Wewe mbona unielewi? Habari za Yanga muulize Ngusa au muulize huyu bwana. Ndo atakuja kukueleza kwa nini kakaa kileleni dakika chache alafu katoka.
Titu Mbida umemwona?
Nani?
Mbida.
Mbida nani?
Lionel Christian Ateba.
Ah, sio mimi wa kumuona, mimi si ndo nilimsajili. Nyinyi sasa ndo wa kumuona. Mbida wa kumuona ni nyinyi. Kwa sababu alivyokuja hapa mlikuwa mnasema Simba bado kabisa hawajaona striker. Bwana hapa wenzetu wana striker, sisi tuna mshambuliaji.
Wana striker?
Kuna watu wana striker tena?
Kuna watu wana striker?
Shanielewa hapo. Kuna watu wana striker, sisi tuna mshambuliaji.
Wakina nani hao?
Mimi sijui. Sisi ziko timu kumi na ngapi? 15.
15.
Sasa tafuta kwenye timu 15 zilizokuwa zinapiga kelele, striker letu hatari. Mmoja kaondoka. Katika hao mastriker hatari, mmoja tayari washamsafisha. Mmoja kesha safishwa. Kaletwa mwingine mpaka leo zikawa hamna pale, zikafanyika mipango, kapata goli 3, basi kelele zikawa dunia nzima. Huyu atakuwa mfungaji bora huyu katika ligi. Kwa goli hizi tunazijua hapa kazipataje? Leo mtu ambie
Kazipataje MZEE MTITU?
bwana wewe tuache huko bwana. Tuache huko.
Fupa aloshindwa Simba, aloshindwa Yanga na Azam, Simba ameuweza. Nyuki waliomshambulia Yanga, nyuki waliomshambulia Yanga, Azam kwa Simba wameshindikana.
Msogezee yule swali lake analouliza. Au inakuja huko.
Simba imepata dawa ya Tabora.
Huyu bwana aliniuliza hapa. Kwani wewe umetoka ianzishwe ile timu ya Tabora umesikia lini kaifunga Simba?
Ndio maana nimekuuliza.
Sasa mimi hapo utaniuliza wakati mimi yule hana dawa ya mimi. Dawa anayo kwa wengine. Mimi kwangu kila akiingia na chapa ninavyotaka.
Unapiga.
Msimu uliopita nimemgaragaza. Msimu huu vile vile nimempa nyumbani na ugenini. Tena hizo hizo tatu tatu za mkwezi. Sasa hapo mahali pa kuniuliza tena jamani. Eti mfupa uliomshinda Yanga na Azam, kweli mimi ninaweza kufananishwa?
MZEE MTITU, tumalize na hili. Wana Simba, nyie mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, unawaambia nini wachezaji wa Simba pamoja na viongozi wa klabu ya Simba? Kwa sasa hivi timu inapata mafanikio ya ushindi na kuongoza kwa nafasi ya kwanza wa kileleni.
Nawaomba mashabiki, wanachama na viongozi pamoja benchi la ufundi na wachezaji waendeleze mpango huu huu wa kupata pointi 3 na pia kuacha zogo. Hasa sisi mashabiki na wanachama tuachane kabisa na kelele kelele za hovyo hovyo, hasa kuchukua kelele za upande mwingine tunazopandikizwa, basi sisi tukazivaa mwilini mwetu tunaanza zogo. Tutulie. Timu ina mwalimu yupo, Mwalimu mwenye kutaka mafanikio, kwa sababu ndio maana tumemchukua mwalimu aliyekuwa na nafasi ya pili kwenye klabu yake alikokuwa. Yaani mwalimu msaidizi. Huyu tunajua atakuwa na bado anataka mafanikio, ndio haya sasa tunayapata. Tena kwa klabu kubwa, amekuja kwenye klabu kubwa kama kule alikotoka. Kwa sababu bahati sio mbaya, kwa misimu hii hapa sisi ndio tuko top 10. Yule Wydad, nani Raja hayumo, lakini amekuja kwenye klabu kubwa ambayo iko top 10 Afrika. Kwa hiyo bado ataendelea kuenjoy, Bwana Fadlu ataendelea kuenjoy na klabu hii. Tuache, tumwachie afanye kazi yake, wanachama tutulie. Mimi nadhani mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri Nikushukuru sana mzee Mtito.
yanakuja. Asante, karibu.
Zimbwe